Anakataliwa. Chirwa anamwekea sasa Smiling Killer Prince Dube, weka ndani, oh, fantastic goal! Ayub Ruben Lianga anaitanguliza Azam Football Club. Wakati wote wazo katabiri kabumbu, nani atafanya vitu? Wakati wanamwazia Prince Mpumelelo Dube, ni siku ya Ayubu Lyanga. Kosa limeanzia hapa. Chirwa Bray akaweka ice cream cross strawberry vanilla, tandika mkwaju wa mauaji. Goalkeeper angekufa kama angeifuata ile. Bao maridadi, bao la kihodari kweli kweli. Ayubu Lyanga, Tom Chilala, what a fantastic goal!
Bab kubwa. Nilieleza pale awali kwamba leo ni siku nzuri sana kwa mchezaji huyu Ayubu Lyanga, na nilieleza kwamba uelewano waliokuwa wao kati ya Obrey Chirwa, Ayubu Lyanga pamoja na Dube, Prince Dube ni uelewano wa hali ya juu sana, na hilo ndio limetokea. Mpira umeanza kwake Obrey Chirwa, Chirwa akampasia Prince Dube, Prince of Bulawayo, Prince of Bulawayo akaupeleka kwake Ayubu Lyanga kama kawaida yake.
Pasi ndefu kweli kweli, Abdallah Heri Salim Sebo, muuaji anayetabasamu Prince Dube, mwana Mpumelelo anaivuta, aliweka cross ndani, Onado! Idi Selemani Idi Naldo anatumia assist ya pili ya mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube, kiongozi wa wanaume kutoka Chamazi. Inamkuta Idi Selemani Idi Naldo, hafanyi makosa, anaiadhibu Ihefu, wanabaki hawana cha kufanya. Tazama Prince Mpumelelo Dube amechukua mali, akamwambia njoo brother, kula tano hiyo, weka cross tamu, cross ice cream maziwa, cross vanilla, pira ice cream ninalipa hapa. Idi Naldo, what a finish, 2-0.
Naam, umahiri wa vijana wa timu ya Azam, hasa forward Dube pamoja na wenzake, unaona kabisa namna gani Prince Dube ana fight, anapambana, anachukua mpira, anaondoka, anamtoka beki na anapiga cross. Idi Nado, mchezaji wa zamani wa Mbeya City, anapachika mpira wavuni. Kila kitu ambacho kilitoka kilifunga, kimeingia, kimefunga. Sasa unaona thamani ya wachezaji wa Azam katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu 2020 2021, thamani yake ni kubwa sana, kwamba kila mchezaji anajituma. Unaona kabisa ile move ambayo inasababisha goli nzuri kabisa kwa upande wa timu ya Azam FC.